Na mambo vipi mwanamichezo mwenzangu, langu jina ni Rajab Suleiman. Leo kuna mengi sana ya kimichezo, hasa jana viwanja nane ligi kuu Tanzania bara, nyasi zilitimka viwanjani. Nipo na mzee Kadege, shabiki maarufu wa klabu ya Yanga, ana mengi ya kutuambia, hasa jana wametoka mbele kwa mabao 3-0. Mambo vipi?
Anamshukuru Mungu, sijambo bwana.
Jambo kabisa.
Ah, salama kabisa.
Umerudi saa ngapi?
Ndio nafika hata nyumbani sijafika, nimeshuka hapo bandarini nimekuja hapa. Eh, ile ndio Yanga naijua sisi sasa. Yanga ndio ile sasa.
Kwanza tuanze kwa mchezo wa jana, mtani wako Simba alipopata bao mapema kabisa huku nyinyi mkiwa 0-0, hali ilikuwaje?
Yaani wewe acha maumivu pale, ndio pressure ilipoanza kupanda sasa. Kwa sababu tulikuwa tunafuatilia, tupo uwanjani Zanzibar, lakini tunafuatilia mechi ya Morogoro. Na unajua kuona Simba anaanza kuongoza. Alafu Mtibwa nao namna gani jamani? Unajua Mtibwa mimi ndio timu yangu nyumbani kwanza nikwambie.
Morogoro.
Mimi nimezaliwa Morogoro, wilaya ya Kilosa, Msowero, kijiji mahali pa Msowero, kata ya Msowero, tarafa ya Kimamba, wilaya ya Kilosa ndio nimezaliwa kule.
Mapema kabisa.
Sasa nikala shangaa Mtibwa namna gani anataka kushuka daraja. Wanafungaje na Simba? Simba mbovu. Simba mbovu jamani. Lakini Mtibwa wao nimechukua mfumo goli tatu, bado imeniuma hiyo mimi. Jamani, katika matokeo kwanza Simba akifungwa mimi navurugikiwa jamani.
Kwa nini?
Simba anafungaje watu? Mtibwa anafungaje na Simba?
Uwezo.
Kama anasema yeye uwezo wana, atuambie si wazee wa Yanga, atuambie si wanachama wa Yanga, mashabiki wa Yanga, tumwambie mbinu za kufanya yeye ashinde Mtibwa. Jana mbona, kwa sababu nikwambie hata sio kufungwa na Azam kule Mwanza. Sio Azam kama kashinda. Ila Simba amekwenda kumsaidia Azam, si tutolewe, kwa sababu kajua Yanga akipita, Yanga anakwenda kutangaza ubingwa, makombe yote mawili atachukua Yanga.
Sasa Kama Simba alimsaidia Azam kule Mwanza, alishindwaje Zanzibar?
ndio kiboko yao wale. Sasa hivi tumeenda kudhibiti wenyewe. Tulipogundua tu. Si kama nyoka na wewe anamgonga binadamu kula mli. Yaani ndio ilivyotokea hivyo.
Anamsumbua.
Eh, yaani anamgonga anamuumiza kula hali. Mtu kalala hapo ya kula sasa anakimbia. Umeona?
Ulishikilia moyo mpaka mlipopata bao la kwanza.
Jana baada ya kuona Mwanza sijaenda nilibana kikazi. Jana nikaona lazima nivuke, lazima napoteza mechi nyingine. Ndio kisa cha kuvuka ndio hicho naona tu bila. Pale sasa mimi ndio nimekubali sasa. Pale ndio imekuwa Yanga Yanga Azam Azam. Lakini Mwanza, oh, Mwanza nilishangaa sana. Mpaka tumegombana wenyewe kwa wenyewe. Tumevurugana wenyewe kwa wenyewe. Lakini Yanga ndio ile nakwambia mimi.
Ushindi wa mabao 3-0 dhidi ya Azam, michezo miwili mkononi. Ushindi huu unamaanisha nini kwenu?
Tunakwenda kutangaza ubingwa wetu. Tunakwenda kuchukua kombe letu. Sisi hatuwezi kwenda kwenye kila bingwa washindi wa pili, haiwezekani katika nchi hii. Sisi tunakwenda kila bingwa ndio mabingwa wa Tanzania. Unajua ukishaenda kama bingwa wa Tanzania, hata kama mtu anakuja Ilai si nani au Wydad Casablanca, kama wanakuja hapa Tanzania, wanakuwa tayari wana hofu kwamba wanakwenda kucheza na bingwa wa Tanzania. Lakini ukienda kama mshindi wa pili, wanajua wanakwenda kucheza na kibonde mshindi wa pili. Na ndio maana sisi hatutaki kuwa mshindi wa pili. Na sisi tumesema makombe. Ndio maana tunapiga kelele sana.
Nataka muende wa
Hey, si umeona Baka jana? Beki bora hapa Afrika hajawahi kutokea. Eh? Si umeona Baka jana? Si umeona Shaban Nonda yule?
Anasema amesawazisha makosa yake.
Umeona Nondo? Beki bora hajawahi kutokea. Si umeona Diarra? Beki Diarra na mpinzani. Diarra anaga mpinzani. Dunia nzima inajua hii kwamba ndio kipa bora hapa Afrika na duniani kwa ujumla.
Amekosa kwa World Cup.
Yaani mpaka nashangaa na Diarra kichompoza, mimi nikwambia nyinyi hamjui story ya Diarra. Diarra alikuwa tayari aende Ulaya siku nyingi. Lakini Diarra alipimwa, aliambiwa mfupi. Diarra mfupi yule.
Mfupi?
Ah, Diarra mfupi ndio maana ndio Ulaya.
Anaruka sana.
Nakwambia sasa wazungu wana vimo vyao. Eh, Diarra mfupi tu. Kama unavyoona kipa Mama Rodi vile vile naye. Mfupi naye.
Ulitegemea ushindi mkubwa kiasi kile kwenye mchezo wa jana?
Eh, tena sio tatu. Tatu ni ndogo. Tutaka siku saba kwenda mbele. Lakini wana bahati kweli kweli tumewapiga tatu. Sisi tuna uchungu nao wale kwa sababu walitumwa. Tulikuwa maji ya maki yetu hatujafunga wao tu. Nyie muelewe, sisi hatujafunga wao Azam tu. Sisi tumemfunga Simba, tumemfunga sisi Singida Big Star, tumemfunga sisi TRA, tumemfunga JKT, timu kama nane tisa
Simba si ameshinda mchezo wake.
Na tumemfunga na alikuwa anataka sisi tupoteze kule, yeye akachukue kombe. Yaani jamaa na Zambi, Simba na Zambi wale Simba wale.
Cha mabao saba unacho.
Ah, kwa Yanga hii. Wao ndio walivyofunga mpaka nyoa shangaza mwenyewe waamini kama ameingia finali. Mpaka sasa hivi Azam sasa kwa uchungu tuliokuwa nao sisi. Sisi tunaungana na Azam. Tunaungana na Azam, Azam anakwenda kuchukua lile kombe ile la CRDB.
Wafunga wao mnaungana.
Eh, tunaungana nao Simba asichukue kombe. Yaani Simba anaondoka patupu nakwambia mwaka mama wangu mzazi. Simba anaondoka patupu, atambulia kombe la Ndolo Cup leo chukua Zanzibar, anaondoka patupu. Kombe la chukua Azam na sisi Yanga. Tunagawana makombe yaliyobaki haya.
Mzee Kadege, usimalize maneno. Michezo miwili imesalia kwa kila timu kwenye ligi kuu Tanzania bara, ila Yanga ana michezo miwili migumu sana. Ana mchezo dhidi ya TRA United ya Chobwedo, pia ana mchezo wa mwisho dhidi ya JKT Tanzania ugenini. Unaona ukichukua alama zote sita,
Tunakwenda kwa buruza wote hao. Tunakwenda kupiga kipigo cha paka mwizi. Tunakwenda kuwapiga kipigo cha nguruwe kaingia shamba kula mahindi ya watu.
Tunakwenda kuwapiga kipigo ambacho hawataamini TRA.
Jeuri hiyo unaitoa wapi MZEE KADEGE?
Sisi tuna uchungu, sisi tuna hasira, sisi tuna uchungu bwana. Tunapokwenda kutangaza kombe letu hata pona mtu. Nimkwambia hivi, mbele hata kama atatokea nani. Yaani wao waungane Simba na wengine na wengine na wengine na TRA na nani. Wote tunakwenda kufunga, kwenda kuwafunga wote waliokuwa mbele yao. Kila siku goli mbili mbili, tano kwenda mbele. Sisi tuna uchungu bwana. Sisi tuna hasira. Wewe unaambiwa toka tulivyoambiwa tulivyofungwa sisi kule, tulivyotolewa tu kule Mwanza. Hatujakula, hatujalala, hatujafanya chochote mpaka jana, mpaka leo tumeenda kuoga Zanzibar asubuhi leo. Watu tulivyokuwa na uchungu, watu tulivyokuwa na hasira.
Mmepataje nguvu kama hamjala?
Tunakwenda hivyo hivyo tu kwa neema za Mungu. Mungu tusaidie.
Dua nyingi.
Huwezi kula chakula kipiti. Kusha kwa balaa. Tufungwaje na Azam sisi? Sisi tuwaje na Azam. Ndio maana jana tumeenda kuwafanyia kipigo, tumeenda kuwafanyia kitu ambacho hawajaamini.
Wanasema Azam walikuwa bora.
Mpaka sasa hawajatoka hapo huko kwa nalia tu.
Wanasema Azam walikuwa bora.
Walikuwa bora wapi? Walikuwa bora wapi? Walisaidiwa na Simba.
Semaji Ahmed Ally jana amepata matokeo ya Yanga dhidi ya Azam, ameshangaa sana. Hakutegemea.
Na bado atashangaa sana. Yeye atambulia kikombe hicho cha ajabu ajabu, hata tangaza kombe kubwa yule mpaka na staff, mpaka atamfukuza pale. Kuna yule na Matola. Wale ndio wanaoharibu Simba, ile hata wajui.
Ana kombe la CRDB mkononi.
Kombe la CRDB alipata wapi na wewe? Alipata wapi? Kombe achukua Azam lile. Anachukua Azam kombe lile. Kwa popote vile.
Jana nilimsikia shabiki mmoja wa klabu ya Simba amesema kwamba wanajua kwamba Yanga ataangukia wapi.
Nini?
Na wamepanga mechi ya Yanga dhidi ya JKT Tanzania, watajaa wengi sana uwanjani.
Waje waje waje. Wanapokuja ndio Yanga inapata kushinda kwa goli nyingi, wataona aibu. Mimi nakwambia wataona mbali pale. Hii mechi inaenda kuchezwa kule mbali huko.
Unajivunia nini?
Yanga kiboko. Yanga kimoja jambo lake ishindwi.
Ile jumba la maajabu.
Unakozi kule. Hapa katikati amekaa miezi 6 hajalipwa mshahara. Kwa taarifa ya gari anachukua na Yanga, anakwenda Yanga yule.
Mnamtaka.
Mwenyewe kishapiga simu mwenyewe.
Mnamtaka.
Mwenyewe.
Unakiri kwamba ana
Mwenyewe akasema huku mshahara hakuna, huku gozi gozi hakueleweki. Alafu Simba ina mpango kuchukua nafasi ya tatu kwenda chini huko.
Kwa hiyo Libasse Gueye mnamtamani.
Anakwenda Yanga huyo.
Mnamtamani.
Anakwenda Yanga huyo.
Mnamtaka.
Kule mishahara hakuna, chakula hakuna, kula kula kande.
Mnamkodolea macho.
Sasa Simba kamili kwa sababu ya kula kande kande.
Libasse Gueye mnamkodolea macho.
Anakwenda Yanga yeye mwenyewe kaomba.
Si ndio mnamtaka?
Kwenye makombe. Atakaje timu haina makombe?
Akija pale unaona kabisa Akija pale unaona akianza kikosi cha kwanza.
anarudi kwa sababu gani? Nakwambia si winga tena anakuwa wewe basi agae winga Okero.
Libasse anaanza.
Pacome anaingia kati kidogo. Watu wanakuwa saba saba tu.
Kwa mnakili kama mnamkodolea macho.
Nasema hivi kaomba mwenyewe kwenda Yanga, kaomba mwenyewe.
Shukrani.
Haya, asante, nashukuru sana.